Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia kitu hapo unakuwa wa kwanza kuwa notified na unajua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Unapata pia burudani humu. Niite Elvis Baya, piga hiyo kengele, darasa tulianze kinamna hiyo. Na ni kwamba kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imetoa ruhusa kwa kiungo wa Yanga Feisal Salum maarufu kama Fei Toto kwenda kushtaki katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka kimataifa kwa maana ya CAS ama CAS ukipenda. Hii ikiwa ni saa chache mara baada ya kamati hiyo kutoa hukumu ya sakata lake la kuvunja mkataba wake wa miaka miwili aliyoibakisha na klabu ya Yanga. Kamati hiyo juzi Jumamosi ilitoa hukumu ya kiungo huyo kwamba inamtambua ni mali ya Yanga baada ya kupitia mikataba ya pande zote mbili. Akizungumza na moja ya kituo cha redio nchini Tanzania, mwenyekiti wa kamati hiyo Saidi Sudi alisema kwamba Fei Toto ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na baada ya kupitia mkataba wake na kuonyesha wazi ni mali yao. Sudi alisema kwamba wanatoa nafasi kwa kiungo huyo kwenda mbali zaidi na sio kurudi tena TFF ikiwemo CAS kwa maana ya CAS, na wapo tayari kumpa review ili aende huko. Mkataba unaonyesha wazi ni mali ya Yanga, ila kama Fei Toto hajaridhika na maamuzi yetu, anayo nafasi ya kukata rufaa na sisi tutampa review aende CAS, sio hapa tena. Kwani hapa kwetu tayari hilo swala tumelimaliza kwa kumuidhinisha ni mchezaji wa klabu ya Yanga mwenye mkataba wa kuichezea timu yake hiyo, alisema Sudi. Kwa upande wake, wakili wa kiungo huyo Nduruma Majembe alizungumzia hilo kwa kusema kwamba, na nanukuu hapa, mteja wangu Fei Toto hana tena mapenzi ya kurudi na kuendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga. Katika kikao cha kamati aliweka dhahiri kwamba hakuna uwezekano wa yeye kurudi tena kuichezea Yanga, ama labda atafutiwe mwanasaikolojia atakayebadilisha mawazo yake hayo. Nikiri kupokea kwa taharuki na masikitiko makubwa maamuzi ya kamati dhidi ya Fei Toto kumrejesha Yanga, alisema Majembe. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel, na kuja subscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo nakuwa kwanza kuwa notified na unajua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Ite Elvis Baya, piga hiyo kengele, darasa tulisitishe kinamna ile. Shukrani.